Tuangazie tatizo la kisukari. Tutaangalia aina za kisukari pamoja na dalili muhimu ambazo ukiziona basi ujue kabisa yawezekana una tatizo la kisukari ama uko katika hatua za awali za kupata hili tatizo. Kwenye hii picha inaonekana hili ni kongosho. Hapa ndipo sehemu ambapo homoni ya insulini inazalishwa. Homoni ya insulini ndiyo homoni ambayo inahusika na kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Kwa hivyo kama kuna hitilafu yoyote katika uzalishwaji au utumikaji wa hii homoni ya insulini, basi lazima utapata hili tatizo la kisukari. Na kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakaathiri ufanyaji kazi wa hii homoni ya insulini, ambao mengine yanahusisha hitilafu katika kongosho, lakini mengine yanahusisha hitilafu ya upokeaji wa hii homoni ya insulini katika seli. Sasa tuangalie aina za kisukari. Kimsingi tuna aina kuu tatu za kisukari. Tuna type 1 diabetes ambapo homoni ya insulini inashindwa kabisa kuzalishwa, yaani kongosho lako linakuwa halina uwezo wa kuzalisha hii homoni ya insulini. Katika mazingira haya lazima upate homoni ya hii ya insulini kutoka kwenye dawa, kwa maana ya sindano, ndio uweze kusurvive. Na kuna matatizo mengi ambayo yanaweza yakasababisha hii hitilafu ya kongosho kushindwa kuzalisha insulini. Lakini kubwa zaidi ni tatizo inaitwa autoimmune, ambapo seli zako za ulinzi au ile immune system yako, mfumo wako wa kinga unatafsiri tofauti seli nyingine za mwili na kuzishambulia. Kwa maana ya kwamba mfumo wa kinga unashambulia seli zako za mwili ikitafsiri kwamba ni adui. Hizi ni hitilafu katika utafsiri wa hizi seli, ambapo unaweza ukasababishwa pia na vitu kadhaa ikiwemo sumu mbalimbali ambazo unaweza ukaziinduce mwilini mwako zikaactivate au zikasababisha hii mfumo wa kinga kupata hii changamoto ya kushindwa kutambua vyema seli za mwili wako. Aina nyingine ya kisukari ni type 2 diabetes, ambapo yenyewe inasababishwa na insulin resistance. Kongosho linazalisha insulin vizuri, lakini changamoto inakuja ni kwenye level ya seli katika upokeaji wa hii insulin. Kwa sababu insulin inaact kama vile funguo. Insulin ni funguo. Unapokuwa na sukari mwilini, kongosho linazalisha insulin. Insulin inaanza kujishikiza kwenye seli. Zile seli zinafungua gate kuruhusu glucose iingie ndani ili ifanyiwe kazi. Sasa katika mazingira haya ya type 2, maana yake insulin inakuwepo, lakini seli zinakuwa numb, zinakuwa bubu, hazitambui hii insulin. Kwa kunakuwa na ukinzani au kunakuwa na usugu wa hii insulin kutambuliwa na zile seli. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kusababisha hii changamoto ya insulin resistance, lakini uzito mkubwa na kitambi pamoja na baadhi ya lifestyle ikiwemo aina ya vyakula, matumizi makubwa ya sukari hasa fructose yanaweza yakachangia hii insulin ikapata hii changamoto ya resistance, kushindwa kutambuliwa kwenye seli. Lakini aina nyingine ya tatu ya kisukari ni kisukari cha mimba ambacho kinawapata zaidi wanawake wajawazito, na hii inatokana na mabadiliko makubwa ya homoni yanayojitokeza kipindi cha ujauzito. Moja kati ya homoni ambayo inasababisha hili tatizo kwa wanawake tunaita Human Chorionic Somatomammotropin au HCS. Ni homoni ambayo inazalishwa zaidi kuanzia mwezi wa 4 wa ujauzito mpaka wa 9. Na kazi kubwa ya hii homoni au effect kubwa inayoletwa na hii homoni ni kupunguza uchakatwaji wa glucose ama sukari mwilini na kusababisha sukari kuwa nyingi kwenye damu. Kwa hiyo katika mazingira haya mwanamke tunasema au huyu mjamzito anakuwa na tatizo la kisukari. Ni tatizo ambalo linaweza likaisha ujauzito ukiisha kwa asilimia kubwa, ingawa kuna baadhi ya wanawake asiposhindwa kumaintain ile lifestyle nzuri na kushindwa kupunguza lile ongezeko la uzito ambao analipata kipindi cha ujauzito, inaweza ikaenda mbali zaidi na ikamletea shida zaidi. Kwa hiyo tuangalie dalili ambazo zinaweza zikaashiria kwamba kuna tatizo hili la kisukari. Dalili hizi tumezigawanya kulingana na aina ya kisukari. Tukianza na type 1 diabetes, baadhi ya dalili ambazo ni za kawaida sana ukiziona lazima uchukue hatua mapema. Kwanza ni kupata kiu ya maji na kukojoa mara kwa mara. Kama unapata hiyo changamoto, jaribu kuchukua hatua haraka. Lakini pia kupungua uzito, kama una tatizo la kupungua uzito ghafla na likiambatana na hii dalili ya kwanza, basi inatakiwa uchukue hatua, kwa sababu yawezekana sukari ya mwili wako haiko vizuri. Lakini pia kama mwili wako unapata uchovu mara kwa mara na kulegea, unakosa nguvu muda mwingi, ni moja kati ya ishara kwamba yawezekana kuna tatizo la kisukari na kunyemelea ama tayari lipo. Lakini kama unapata matatizo ya macho, unashindwa kuona au macho kuna wakati mwingine yanavimba, inaweza ikawa ni ishara kwamba sukari imezidi mwilini. Na kuna kupumua hewa yenye harufu ya matunda. Hii hewa yenye harufu ya matunda, kwa sababu unapokuwa na kisukari mwili kuna wakati unafikia unaanza kuzalisha kitu kinaitwa ketone. Ketones ni hivi vitu, ni kemikali ambayo inaweza ikatoka kwa njia ya hewa na inakuwa na harufu kama matunda mbalimbali. Matunda yoyote yale inaweza ikawa ni kama nanasi, kama inaweza ikawa kama ndizi, lakini hewa yako ikishakuwa tu na harufu hiyo ya matunda, basi ni ishara mojawapo kwamba kuna kitu hakipo sawa. Lakini pia tuna kupumua haraka haraka na kupumua juu juu, unakuwa yani unapata shida sana kupumua. Hii ni ishara nyingine kwamba una tatizo la kisukari. Kwa hivyo kama una tatizo, kama una dalili walau 4 hadi 5 kati ya hizi tulizozitaja, basi kuna asilimia kubwa sana una tatizo la kisukari na unatakiwa kuchukua hatua haraka iwezekanazo, hasa kisukari type 1. Lakini pia tuangalie dalili ambazo zinajionyesha kwa mtu ambaye ana tatizo la type 2 diabetes. Dalili zote ambazo tumezitaja kwenye type 1 diabetes zinaweza zikajitokeza kwa mtu mwenye hii type 2 diabetes, lakini kuna ongezeko la dalili nyingine ambazo ni very specific kwa type 2 diabetes. Dalili ya kwanza ni vidonda kuchelewa kupona. Kama unapata vidonda na vinachelewa sana kupona, basi yawezekana kuna shida ya kuwepo kwa sukari nyingi mwilini, inachelewesha kupona kwa ile vile vidonda na majeraha mengine mengine. Lakini pia kunakuwa na maumivu ya nerves. Nerves mbalimbali inaweza zikawa nerves za kwenye mgongo, kwenye mikono, kwenye miguu, shingoni, popote pale inaweza zikaathirika hizi nerves. Na baadhi ya maeneo ambayo yanaathirika zaidi ni kwenye miguu, ambapo mtu anapata shida nyingine ambayo pia ni tumeiweka kama dalili. Kuna miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi au kuchoma. Kama unapata hii changamoto ya miguu na mikono na vidole kufa ganzi au kuwaka moto, basi ni moja kati ya ishara kwamba una tatizo la kisukari. Na hii dalili ni dalili ambayo inajitokeza wakati tatizo tayari lipo katika hatua ambazo sio nzuri zaidi, kwa sababu tayari nerves zimeshaanza kufa. Lakini pia kuhisi njaa kali, kama yani unapata hizi changamoto au dalili zote ambazo tumezitaja hapa, jumlisha njaa, muda mwingi unakuwa unajihisi njaa, basi yawezekana kabisa una tatizo la kisukari. Na dalili nyingine tuziangalie kutoka kwenye aina ya tatu ya kisukari ambayo ni kisukari kwa wajawazito au kisukari cha mimba. Anaweza akapata dalili nyingine hizi, ingawa sio zote. Kuna baadhi ya dalili hapa juu zinaweza zikamkuta huyu mama mjamzito ambaye ana ujauzito, ikiwemo kiu ya maji, lakini pia anaweza akapata uchovu, matatizo ya macho pia, au kupumua haraka haraka. Lakini baadhi ya dalili ambazo ni specific sana kwa hawa wanawake wenye ujauzito na hii tatizo la kisukari cha mimba ni kupata maambukizi kirahisi zaidi, ikiwemo UTI na fungus, kwa sababu sukari ni moja kati ya vyanzo vikuu vinavyotumika kama chakula kwa hawa wadudu wanaosababisha UTI na fungus. Kwa hivyo sukari nyingi mwilini maana yake inanawailisha sana hawa bakteria wanaosababisha haya matatizo pamoja na hawa fungus. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa mjamzito kupata matatizo ya fungus, na kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa mwanamke kupata haya matatizo ya fungus kirahisi zaidi. Lakini pia kunakuwa na tatizo la kichefuchefu na kutapika. Kichefuchefu na kutapika kwa mjamzito ni kitu cha kawaida, lakini kwa wanawake ambao wana tatizo la kisukari hii hali huwa ni kubwa zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo kama hii hali inakutokea, jumlisha dalili nyingine kama kiu, kama unakuwa unaugua sana maradhi ya UTI na fungus, basi kama ni mjamzito jitahidi uende ukacheki kiwango cha sukari kwenye mwili wako, ili kujiridhisha kwamba je, kipo katika kiwango salama au kuna changamoto yoyote, ili uanze kupata huduma haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo hizi ni aina za kisukari, ziko tatu, kuna type 1, type 2 na kisukari cha mimba, lakini pia tumeangalia dalili kwa kila aina ya kisukari. Kwa hivyo hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.